Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, leo tunaeleza mambo ya teknoloji, mambo ya teknoloji. Kama unavyoona hapo tuna simu yangu ya aina ya Samsung J1S. Yaani tunakufundisha ufundi rahisi jinsi gani ya kuweza kuflash simu ya aina ya Samsung J1 au aina ya Samsung yoyote bila kukuletea, wanasema bila kutumia kompyuta. Unakuta simu nyingi labda imeleta ina virus, kuna virus wale wanasema, unakuta kuna virus wanasema simu yako ina virus, labda inasema something has stopped automatically na nini. Yani hicho kitu sio lazima upeleke mihela kwa fundi, sio lazima upeleke mamilioni ya kutosha kwa fundi. Ni kwamba mafundi unaweza ukawa fundi we mwenyewe na ukarekebisha vitu vyako we mwenyewe. Umeona simu kama hii, hatua ya kwanza ya kufanya, umeona batani, kuna batani hii hapa na hii huku, batani za volume. Kuna batani ya kuwashia simu hii huku, naam, kama unavyoiona. Alafu kuna batani ya back space hii hapa. Hii ndo batani ya back space. Hatua ya kwanza unachofanya, unabonyeza kwa pamoja, yani batani hii huku, batani za volume unashikilia kwa pamoja batani ya volume kama unavyoona dole gumba langu, pia batani ya switch huku unazishikilia kwa pamoja. Ukizibonyeza zote kwa pamoja na hii back space, yani unazibonyeza zote kwa pamoja kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa.
Oya vipi? Kama nani ashafika? Huyu nani? Ole wako. Mrude.
Yani umeona kama hivyo, ukiibonyeza hivyo inakuletea maneno warnings, a custom OS can cause critical problem in phone and installed applications.
Twende tukachukue hela asubuhi asubuhi pale.
Yani ukishasoma vitu kama hivyo vyote, unachofanya unakuja kwenye volume up hapa inasema continue, volume up, volume up inakuletea hicho kitu kunasema downloading, yani inasema do not turn off target, do not turn off target.
Turudi tena huko. Kuna jamaa mmoja alileta jana. Mm. Kwa jamaa mmoja alileta jana pale kama hii.
Naam, ikishakuletea vitu kama hivyo, unachofanya hapo ni kuja kwenye unakuja kama hapa inakwambia don't secure download enabled, do not yani unaisubiria hapo mwanzo mwisho, inabidi uisubirie mpaka yenyewe imalize.
Wale nikawapigia simu chao kama sasa hivi hapa.
Do not turn off target. Yani unachotakiwa wewe ni kuwa makini kuhakikisha kabisa kwamba hauidisturb.
Lakini pale
Hizi ni simu za Samsung ambazo kiukweli zina masharti ya kutosha. Unachotakiwa wewe ni kuwa mtulivu. Yani hapo bado ina download software zake, yani iko ndo kuhakikisha inaweka software zake vizuri.
motherboard tunaweza tukaiteka. Ile flash jana ilifanikiwa, nani ile nani ilifanikiwa? Hamna, mimi niliwahi kuondoka.
Ni process kidogo ya kamuda kama dakika 2-3 ambayo kiukweli inatakiwa uwe na uvumilivu, kwani mvumilivu ndio hula mbivu wanasema.
Nataka nishangae mwanaharakati kweli tena.
Ni swala la kusubiri. Baada ya hapo yenyewe tu itakuletea process za okay. Unatakiwa uwe mvumilivu na kuisubiria. Ni process ambayo huwa inachukua hata dakika ngapi? Ngoja nichukue. Au
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.